Woyo. Woyo, woyo, woyo.
Wasanii kutokea Afrika Magharibi hususan Nigeria wanazidi kuwapiga bao wasanii wengine kutokea pande zingine. Hii ni kutokana na mabadiliko yao ya kimaendeleo kupitia kwenye muziki wao, sio tu ndani ya Afrika lakini kidunia kwa ujumla. Wanatengeneza rekodi mbalimbali kwa ngoma zao kufanya vizuri na kushika nafasi za juu kabisa katika platform mbalimbali kama Billboard na platform zingine, lakini pia kufanya makubwa kwenye shows mbalimbali, kufanya sold out, yani kujaza na kuuza tiketi zote katika shows ambazo huwa wanazifanya nje ya mipaka ya Afrika. Tunajionea kwa wasanii kama Burna Boy, WIZKID, Davido na wasanii wengine wa Kinigeria ambao wanafanya makubwa na wanafanya sold out katika arena tofauti tofauti nje ya mipaka ya Afrika. WIZKID anatajwa kuingiza zaidi ya dola milioni 1 ambao ni sawa na zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kwenye onyesho lake lililofanyika katika ukumbi wa Madison Square Garden jijini New York Novemba 16 mwaka huu, na ilikuwa ndani ya nchi ya Marekani. Hii inaingia kwenye rekodi ya kuwa onyesho lake lililoingiza mkwanja mrefu zaidi kwa muda wote. Onyesho hilo ambalo ni sehemu ya ziara yake ya More Love Less Ego iliuza jumla ya tiketi 12,901 ambapo ni sawa na asilimia 100. Bei ya chini ya tiketi ilikuwa ni zaidi ya dola 77, yani sawa na 182,000 za Kitanzania, huku bei ya juu ikiwa ni zaidi ya dola 997 ambapo kibongobongo ni zaidi ya shilingi milioni 2.3. Na kama una kumbukumbu sawasawa, katika uwanja huo wa Madison Square, msanii wa kwanza kutoka Afrika kujaza alikuwa ni Burna Boy, ambapo jina lake limeingia katika miongoni mwa majina makubwa ya wasanii wakubwa waliowahi kujaza uwanja huo, msanii kama Elvis Presley, Michael Jackson na wengine kadhalika. Wa pili akawa ni WIZKID, na kama inavyosoma hapa, WIZKID ameingiza zaidi ya dola milioni 1 ambapo kibongobongo ni zaidi ya bilioni 1 katika show hiyo ambayo alifanya, ikiwa ni onyesho ambalo ni sehemu ya ziara yake kwa albamu yake ya More Love Less Ego.